Jamani, jambo la mwisho ambalo ningependa kulifafanua ni kuhusu deni la taifa, lakini nisiwaache bila habari ya uzushi wa shirika moja la habari, kwa sababu ninyi ni wanahabari. Shirika moja la habari la kutoka ng'ambo huko, shirika la kibeberu, na lenyewe limeingia miguu yote ndani kuleta upotoshaji kwenye mambo ya msingi kwenye nchi yetu. Nianze na madeni. Wamekuwa wakizungumza, oh, deni linaongezeka, deni linaongezeka, deni linaongezeka, deni linaongezeka. Nauliza, deni linaongezeka maana yake nini? Lugha rahisi nataka ifahamike kwamba tangu Rais Magufuli ameingia madarakani, pato la taifa, pato ni vizuri ikafahamika, pato la taifa wakati wa Mwalimu Nyerere, pato la taifa lilikuwa bilioni 32 wakati wa Mwalimu Nyerere. Wakati wa Mzee Mwinyi ikafika trilioni 1.2. Wakati wa Mzee Mkapa ikafika trilioni 9.5. Wakati wa Mzee Kikwete ikafika trilioni 52, na hiyo ni mpaka tarehe 5 Novemba 2015. Pato la taifa, zile pesa tumezikusanya baada ya serikali kuweka mazingira mazuri, ilikuwa trilioni 52. Rais Magufuli, na hiyo trilioni 52 ni miaka 10. Miaka 10. Rais Magufuli ndani ya miaka 5 katoa pato la taifa kwenye trilioni 52. Leo hii pato la taifa kwa mwaka mpaka tunavyozungumza kutoka Novemba mpaka sasa hivi kwa mwaka huu sasa ndio tunakaribia, ni trilioni 124. Yaani kazi ya miaka 10 iliyopita, tena sio miaka 10, kazi ya miaka yote tangu Mwalimu Nyerere ukijumlisha hawafiki pato la mwaka mmoja ambalo Rais Magufuli amelitengeneza katika kipindi cha miaka hii 5. Sasa deni la taifa maana yake nini? Deni la taifa, nitaka nitoe shule kidogo hapa. Deni linatoka wapi? Nchi yoyote huwa lazima ikusanye fedha alafu ifanye matumizi. Kwa ujumla tunaita bajeti. Lakini ni ukweli kwamba tunachokusanya huwa sio sawa na matarajio yetu na matamanio yetu. Kwa tunachokusanya kwa maana ya mapato sio wakati wote huwa kinatosheleza bajeti, yani mambo ambayo tunataka tufanye. Nafikiri hata wewe mshahara wako unaoupata sio huwa unakidhi mahitaji yako yote. Kwa sasa huwa kuna njia kadhaa za kuhakikisha ya kwamba mapato tunaweza tukayaongeza yakakidhi mahitaji yetu. Sasa ziko njia kadhaa. Njia ya kwanza, tunatakiwa tuongeze kodi. Nafikiri hicho ni kitu kibaya, hakuna watu wanapenda, na ndio maana Rais Magufuli amekuwa mtu mmoja wapo ambaye ameshusha kodi kwa watumishi wa umma kutoka 12% mpaka 9%. Hakuna mtu anataka tuongeze kodi. Mbili, wanasema lazima upunguze matumizi ya serikali, limit government spending, yani punguza matumizi ya serikali. Nacho hichi kitu si kizuri, huwa kinasinyaisha mzunguko wa pesa. Hiki nacho si kizuri. Tatu, uza rasilimali za taifa. Hiyo sasa ndio ilani ya Mungu tusaidie. Ilani ya wakina, ngoja ifunguke hii. Ilani ya wakina Kabwe. Washatia nongwa nini mbona? Ilani ya wakina Kabwe. Wanataka tuuze mashirika yetu tuliyofanikiwa kuyajenga sasa hivi. Tuuze. Kuuza mashirika ya umma huwa ni uamuzi sio mzuri. Na tumejifunza sio uamuzi mzuri. Kwa ndio maana na sisi tulikuwa tumeuza mashirika. Tumesema hapana, Rais Magufuli amefanya kazi ya kurejesha mashirika hayo na sasa yanajiendesha kwa faida. Mfano wake Air Tanzania, mfano wake shirika la mawasiliano TTCL, mfano wake tulikuwa na Airtel. Sasa hivi sisi tumeongeza hisa zetu kwenye Airtel mpaka 49% na uongozi wa shirika tunaamua sisi. Mfano wake Puma, Puma mnaijua ile ya kuuza mafuta ile. Ile sisi tuna 50 kwa 50 pale. Uza. Ndio wanavyosema kwenye ilani ya wakina Kabwe. Na wamesema watakapopewa wao watauza. Huwa si uamuzi mzuri wa kuongeza nakisi kwenye bajeti ya serikali. Njia inayobaki huwa ni kukopa. Sasa ukikopa, ziko kanuni kwenye uchumi. Kanuni kwenye uchumi wanasema theory. Na theory moja inafahamika sana kwenye uchumi inaitwa Ricardian equivalence, kwamba unachokopa leo tambua ni kodi ya kesho. Kwa hiyo Ricardian equivalence inasema kopa ukiwa unawajibika, borrow responsibly. Pesa unayokopa ikope kisha uiwekeze katika maeneo ambayo yatakurudishia faida mapema ili usilazimike kuongeza kodi. Sasa tunajiuliza, kwa katika kukopa, je, sisi tumeongeza deni la taifa? Unakopa kulingana na uwezo wako wa kukopa. Pato la taifa wakati wa mzee Kikwete trilioni 52, uwezo wake wa kukopa ni chini ya trilioni 52. Pato kipindi cha Magufuli trilioni zaidi ya 120. Definitely atakopa zaidi ya kiwango ambacho waliweza kukopa kipindi cha uongozi wa awamu ya 4, ambapo na mimi nipata nafasi ya kushiriki kama sehemu ya viongozi kipindi hiko. Sasa niwaelezeni viwango vya kimataifa ambavyo sisi tumefanywa tathmini Tanzania ili muweze kujua, je, tuko ndani ya kiwango kile? Kwa uchache, huwa wanapima uwiano wa deni na pato la taifa. Sasa kwa mwaka 2019 2020 uwiano wa deni na pato la taifa hapa Tanzania ni asilimia 27.1. Yaani deni letu ni asilimia 27.1 ya pato la taifa. Hiyo kubwa ndogo? Ili ujue kubwa au ndogo ni kuambie ukomo wa juu ni asilimia ngapi? Yaani sisi tukifika hapo tunasema jamani, sasa tunapata matatizo. Kwa mwaka 2019 thamani ya deni letu ukiliwianisha na pato la taifa mpaka tulivyokopa mpaka leo asubuhi kama tumekopa ni asilimia 27.1. Sasa ukomo wa juu ambao hatutaki kuvuka ni asilimia 70. Mmenielewa vizuri hapo? Yaani tuko mbali mno kutoka kiwango ambacho tunasema deni hili kubwa. Saa hizi tuko asilimia 27.1 ya pato la taifa. Ukomo wetu wa juu hatutakiwi tuvuke hapo, imeshawaka nyekundu, ni asilimia 70. Huyu anayewadanganya watu kusema deni limeongezeka amepata wapi? Atuambie, tusemezane naye, na sisi tumesoma uchumi wa maendeleo. Tusidanganye watu, tusidanganye watu. Aache uongo yeye na mwenzake. Watanzania wanajua na dunia inajua. Nadhani kwa leo niishie hapa. Hata kule tunakopa nje ni haki yetu. Pesa yote tumekopa deni la nje lote ukiliwianisha na pato la taifa leo hii, yani pesa tumekopa nje ya Tanzania, tumekopa nje African Development Bank, tumekopa sijui wapi huko, ukiwianisha na pato la taifa leo hii ni asilimia 16 tu. Mmenielewa vizuri hapo? Ni asilimia 16 tu. Ukomo wa juu wa kukopa nje ukiwianisha na pato la taifa ni asilimia 55. Sie tuko 16. Anadanganya watu, deni limekuwa kubwa. Huyu ndio mtu anatafuta urais, si mmenielewa?